Homa ya mapafu imetajwa kuwa kinara wa magonjwa yasiyoambukiza yaliyosababisha vifo vingi zaidi katika mwaka 2018, ambapo kati ya vifo 20,087 ambayo ni asilimia 18.2 vimesababishwa na maradhi hayo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema vifo vilivyorekodiwa kwenye hospitali za hapa nchini kwa mwaka 2018 vimeongezeka kutoka 19,000 vilivyorekodiwa mwaka 2017 ambako asilimia 12.9 zilisababishwa na homa ya mapafu. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Waziri Ummy Mwalimu pamoja na kuorodhesha magonjwa 10 ambayo yamechangia kupelekea vifo hivyo, pia ameongeza kwa kusema tatizo la ugonjwa wa shinikizo la damu limeongezeka nchini hadi kufikia asilimia 1.9.
Kwa mujibu wa takwimu za mfumo wetu, katika mwaka 2018 vifo vilivyotokea ni 20,087 ikilinganishwa na vifo 19,693 mwaka 2017. Lakini katika kipindi cha miaka hii miwili 2017 na 2018 homa ya mapafu imeongoza kwa kusababisha vifo. Kwenye mwaka 2017 hatuoni shinikizo la damu katika magonjwa 10. Lakini mwaka 2018 shinikizo la damu limeingia kwenye 10 bora. Kwa hiyo maana yake tuna ongezeko la wagonjwa wenye shinikizo la damu na ambalo pia linachangia vifo vya Watanzania.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy Mwalimu ametumia nafasi hiyo kuweka bayana namna sekta ya afya ilivyofanikiwa kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kwa hiyo tutawapa taarifa, tumeonyesha jedwali pia ya kuhusu kiwango cha utoaji wa huduma za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka mama kwenda kwa mtoto. Ukiangalia mikoa yote unakuta ni zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo angalau karibu mikoa yote huduma za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ni zaidi ya asilimia 90. Eneo la tatu ambalo tumelipa kipaumbele ni huduma wakati na baada ya kujifungua. Kwa hiyo katika mwaka 2018 asilimia 73 ya wajawazito walijifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya ikilinganishwa na asilimia 70 mwaka 2017.
Pamoja na mambo mengine, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema wizara inaendelea na jukumu la kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya, ikiwa ni pamoja na huduma za kinga dhidi ya magonjwa yanayoambukiza ikiwemo kifua kikuu na ukimwi. Kutoka Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.